Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, ambapo Urusi imedai kuchukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine, ambapo vikosi vyake vimekuwa vikisonga mbele kwa miezi kadhaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kundi la wanajeshi wa kusini limeteka kijiji cha Yantarne katika eneo la mashariki la Donetsk, karibu kilomita 10 kusini magharibi mwa kituo kikuu cha usafirishaji cha Kurakhove ambacho Moscow ilidai pia kukidhibiti wiki iliyopita. Wizara hiyo ya ulinzi imeongeza kwamba wanajeshi wa Urusi pia wameteka kijiji cha Kalinove kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Siku ya Jumamosi pia jeshi la Urusi lilitoa taarifa kudhibiti eneo jipya kaskazini magharibi mwa Kurakhove. Kwa upande wake, jeshi la anga la Ukraine limedai kudungua ndege 60 za droni za Urusi usiku wa kuamkia Jumapili. Vipande vya ndege hizo zilizoangushwa vimeharibu nyumba katika mikoa ya Kharkiv, Sumy na Poltava. Vile vile, Umoja wa Ulaya umetangaza msaada mpya wa euro milioni 140 kwa Ukraine na euro zingine milioni 8 zaidi kutoka Moldova. Msaada huo unalenga kwenda kuwasaidia watu walioathirika na vita vinavyoendelea. Lahbib amesema msaada huo unalenga kuwasaidia wa Ukraine wapate chakula, makazi, maji safi na umeme. Wakati huo huo, mashambulizi kati ya Ukraine na Urusi yameendelea kuripotiwa. Urusi imeishutumu Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya droni kwenye miundombinu ya bomba kubwa la gesi ambalo husafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya kupitia Uturuki. Mapema Ukraine nayo iliweza kuripoti kuzidungua droni 78 kati ya 110 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia Jumatatu. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuwarejesha nchini mwao wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliotekwa kwa mabadilishano ya kuachiliwa huru wafungwa wa kivita raia wa Ukraine walioko Urusi. Pendekezo la Zelensky amelitoa saa chache baada ya idara ya kitaifa ya ujasusi ya Korea Kusini kuthibitisha tangazo la siku iliyopita kwamba Ukraine imewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini. Mamlaka nchini Ukraine siku ya Jumamosi ilisema wanajeshi hao wawili walijeruhiwa katika uwanja wa vita wakati wakipambana na wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Kursk nchini Urusi, lakini wakati huo hawakutoa ushahidi kuthibitisha uraia wao. Hata hivyo, Jumapili idara ya ujasusi ya Korea Kusini NIS imeliambia shirika la habari la AFP kwamba imethibitisha kuwa jeshi la Ukraine limewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini mnamo Januari 9 katika uwanja wa vita eneo la Kursk nchini Urusi. Zelensky ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hawataki kurudi nyumbani na wanaoonyesha nia ya kuleta amani kwa kueleza ukweli kuhusu vita hivyo nchini mwao watapewa kile alichokiita fursa nyingine. Alipoulizwa mwaka jana kuhusu ushiriki wa wanajeshi wa Korea Kaskazini, Rais wa Urusi Vladimir Putin yeye hakukiri wala kukanusha kwamba nchi hiyo inatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Ukraine, Marekani na Korea Kusini zimeishutumu Korea Kaskazini, nchi yenye silaha za nyuklia, kwa kutuma wanajeshi zaidi ya 10,000 kulisaidia jeshi la Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Nchi hizo, Urusi na Korea Kaskazini, zimeimarisha ushirikiano wao wa kijeshi tangu Moscow ilipoivamia Ukraine mwaka 2022. Ikulu ya Marekani, White House, imesema idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wameuawa vitani. Mnamo mwezi Disemba, shirika la ujasusi la Korea Kusini liliweza kuripoti juu ya kukamatwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wa kwanza na vikosi vya Ukraine, japo baadaye alifariki dunia. Vilevile, makumi ya wakazi wamesalia katika ukanda wa mstari wa mbele wa wilaya ya Kupiansk katika mkoa wa Kharkov na watahamishwa hali ya hewa itakaporuhusu. Alexandra Kaplenko, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa wilaya hiyo, anasema alieleza kuwa wakazi hao wapo katika makazi yaliyokombolewa hivi karibuni, lakini hali mbaya ya hewa kwa sasa inazuia kuhama kwao kwa kuwa hakuna barabara zinazofaa na kuyeyushwa kwa maji kumefanya eneo hilo kutopitika. Vilevile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa jumuiya ya Yantarnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Kalinovo kama nilivyokujuza hapo awali. Vikosi vya vita vya kaskazini vinavyofanya kazi katika mwelekeo wa Kharkov vimesababisha hasara kwa vikosi vya askari wa miguu wa Kiukraine karibu na makazi Volchansk katika mkoa wa Kharkov, wizara hiyo imesema kwenye taarifa yao. Vilevile, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 350 kwenye eneo la mpakani la Kursk la Urusi kwenye muda wa saa 24 zilizopita, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Jumapili. Katika kipindi cha mapigano kwenye eneo la mstari wa mbele wa Kursk, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 51,200, mizinga 297 na silaha nyinginezo.
Vile vile ni kwamba ni kazi isiyowezekana kuiondoa kabisa Urusi katika maeneo yanayodaiwa na Ukraine, ikiwa ni pamoja na Crimea. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, Mike Waltz, anasema, sidhani kama ni kweli kusema kwamba tutamfukuza kila Mrusi kutoka kila nchi ya ardhi ya Ukraine, hata Crimea. Rais Trump amekubali ukweli huo na nadhani imekuwa hatua kubwa mbele ambayo dunia nzima inakubali ukweli huo. Sasa tusonge mbele. Ni vipi hatuendelei tena mzozo huu na haturuhusu tena kuongezeka kwa njia inayovuta ulimwenguni kote? Alisema, akiongeza kuwa jambo la kwanza kufanywa ni kutangaza usitishaji vita ambao utafungua njia ya mazungumzo kuelekea suluhu la kudumu. Katika mkutano wa ngazi ya juu na maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi katikati ya mwezi wa Juni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alielezea masharti ya Moscow ya kutatua mzozo huo. Kwenye uwanja wa kivita, raia mmoja amejeruhiwa kwenye mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na mashambulizi ya makombora ya wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema. Hapo awali meya wa Gorlovka Ivan Pridoko alisema kuwa raia wawili wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa baada ya mashambulizi ya Ukraine katika mji huo wakati wa mchana. Vile vile, mkuu wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ametangaza kwamba Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani ilikuwa imetayarisha kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine, huku akitupilia mbali ripoti katika eneo la Der Spiegel inayodai kuwa Kansela Olaf Scholz alikuwa akizuia. Anasema hakuna kizuizi. Pistorius alisema, tumetayarisha kifurushi kipya cha msaada kwa Ukraine katika Wizara ya Ulinzi. Kulingana naye, uamuzi huo bado haujaratibiwa na serikali ya Ujerumani. Anasema hili sasa lazima liamuliwe kisiasa. Mara tu maswali yote yatakapofafanuliwa, ninatarajia uamuzi sawia. Der Spiegel iliweza kuripoti mapema wiki hii ikinukuu vyanzo kwamba Scholz alikuwa akizuia mgao kwa Kiev wa kifurushi cha ziada cha msaada wa kijeshi chenye thamani ya euro bilioni 3 ambacho kilikuwa kikipandishwa hatua kwa hatua na waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock na Pistorius. Vile vile, kundi la mapigano la Russia Kusini limekuwa likihamisha raia waliosalia kutoka mji wa Kurakhovo ambao ulikombolewa hivi karibuni, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Katika video iliyotolewa na kiongozi mkuu wa Urusi Anatol Anin, mkazi wa Kurakhovo alisema jinsi wanajeshi wa Ukraine walivyoshambulia raia ambao walitoka nje kutafuta maji ya kunywa. Mnamo Januari 6, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi kamili wa Kurakhovo. Vile vile ni kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine dhidi ya shabaha za Urusi nje ya eneo maalum la operesheni ya kijeshi yafikia kilele mnamo Oktoba 2024 wakati ulinzi wa anga ulipoangusha ndege 1128 zisizo na rubani, kulingana na hesabu za vyombo vya habari juu ya data kutoka kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Ukraine iliendelea kuongeza idadi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika maeneo ya Urusi kati ya Januari na Oktoba 2024. Mnamo Januari mashambulizi 101 yalizuiwa, huku mwezi Juni idadi hiyo ikifikia 599 na kufikia kiwango cha juu zaidi cha 1128 mwezi Oktoba. Mnamo Novemba mashambulizi 1038 ya ndege zisizo na rubani yalizuiwa na idadi hiyo ikishuka hadi 731 mwezi Disemba. Vile vile, usiku kucha walinzi wa anga wameharibu ndege 8 zisizo na rubani za Ukraine kwenye maeneo matatu ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hapo awali gavana mkoa wa Voronezh Alexander Gusev alisema kuwa ulinzi wa anga na mifumo ya vita vya electronic iligundua na kuharibu droni kadhaa kwenye eneo lake. Kulingana na maelezo ya awali, hakukuwa na majeruhi au uharibifu, aliongeza. Vile vile ni kwamba kati ya Januari 1 na Disemba 31, 2024, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimedungua na kunasa ndege zaidi ya 7300 za Ukraine zilizorushwa na serikali ya Kiev kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye vituo vya ardhi vya Urusi nje ya eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Chombo cha habari cha TASS kinasema mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine yaliathiri maeneo 35 ya Urusi mwaka 2024. Maafisa wakuu wa Urusi walibaini robo ya mashambulio ya ndege zisizo na rubani za mrengo zisizohamishika za Ukraine mwaka 2024 yalilenga eneo la mpakani la Urusi la Belgorod, ambapo ndege zisizo na rubani 1896 zilidunguliwa kulingana na hesabu. Kiasi cha ndege zisizo na rubani 1206 ziliharibiwa angani katika mkoa wa Kursk na droni 1170 kwenye mkoa wa Kursk.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye wiki iliyopita vikosi vya Urusi vimezuia majaribio 35 ya wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa kigeni kuingia kwenye Jamhuri ya Watu wa Lugansk, huku majeruhi wa Ukraine wakizidi 8,000, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Kulingana na Marochko, Ukraine ilidumisha zaidi mashambulizi, lakini walifanikiwa kupata majeruhi 8,050 kutokana na vitendo vya vikundi vya vita vya Urusi kaskazini, kusini na magharibi kwenye kipindi cha nyuma, huku makundi ya magharibi yakisababisha uharibifu mkubwa zaidi kwa wanajeshi wa Ukraine. Vile vile inaelezwa kwamba vikosi vya Kiukraini vimewanyonga wanaondoa kwenye kijiji cha Shevchenko karibu na Krasnoarmeysk, kijiji ambacho kinaitwa Pokrovsk kwa watu wa Ukraine. Wakimbizi waliookolewa kutoka kijijini wanasema. Mnamo Januari 11, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba kituo cha vita kilikomboa kijiji cha Shevchenko kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Miundo ya usalama ilibainisha kuwa hii ilikuwa imefungua mwelekeo kuelekea Krasnoarmeysk kwa vikosi vya Urusi. Vile vile, vitengo vya ndege zisizo na rubani za FPV kutoka kituo cha Rubicon cha Wizara ya Ulinzi ya Urusi cha Advanced Unmanned Technologies vimeharibu vifaa vya Kiukraini kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi, wizara hiyo inasema. Wizara ya Ulinzi iliongeza kuwa njia za udhibiti wa malengo zilirekodi mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya ndege zisizo na rubani pamoja na mashambulizi mawili dhidi ya magari ya kivita. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.